Nitaje jina, omba Mungu anikumbuke. Ni mnyonge mimi, sina uwezo, kwa maombi tapata nguvu. Unapoomba nitaje jina, omba Mungu anikumbuke. Ni mnyonge mimi, sina uwezo, kwa maombi tapata nguvu. Unapoomba, omba kwa imani, maombi atayasikia. Unapoomba uwe mnyenyekevu, maombi atayajibu. Kulala kwetu, kuamka kwetu, kuishi kwetu ni neema. Tumaini letu ni kwako Bwana. Abudu, ungama, shukuru kwa dua zetu, tumaini letu ni kwake Bwana.
Amjambo tena kwenu nyote ndugu na dada mahali kote ambako mnapatikana. Muda huu tena tuna furaha kubwa kuweza kuwakaribia katika sauti hii tunapowaalika kuweza kujiandaa katika programu yetu ya maombi ambayo tena inakaribia kesho. Tena Mungu anatusubiri tuweze kumkaribia, namna anavyoendelea kututolea aliko: kujeni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na wenye mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Mungu tena anatualika siku ya kesho tuweze kumkaribia. Tunapomletea shukurani zetu, tunapomletea hitaji zetu, tunapomletea vyote ambavyo tunavyo, kwa sababu yeye ni Baba anayetusubiri na anayekuwa tayari kuweza kutupokea. Kwa hivi muda huu ninapoendelea kuwakumbusha, na uwe tumia nafasi hii kuweza kumkumbusha ndugu mwingine ambaye unaye namba yake ya simu, ya kwamba kesho tena asikose kujiunga na wengine wa ndugu katika programu ya maombi. Kwa hivi muda mfupi tu na kuletea somo tena.
Unapoomba, omba kwa imani, maombi atayasikia. Unapoomba uwe mnyenyekevu, maombi atayajibu. Mungu ajibu maombi, maombi, maombi. Mungu ajibu maombi, maombi ya watu wake.
Hamjambo tena ndugu wapendwa, mahali pote ambako mnapatikana. Furaha yetu ni kuendelea kuwa pamoja nanyi tena muda huu, wakati ambako tunajiandaa kuingia katika vipindi mbalimbali vya maombi, na muda huu tunatamani tuweze kusikiliza tafakari letu litakaloendelea kuongoza mafikara yetu katika kipindi kyote cha maombi. Kwa hivi mahali ambako mnakuwa, naomba tu tuweze kuomba na tuweze kumsikiliza Mungu akituongoza na kutuelekeza kupitia neno lake. Tuombe. Baba wetu mtakatifu, Mungu unayekaa juu mbinguni, muda huu tunatamani kusikiliza tafakari toka neno lako. Tunaomba utupatie uwezo wa kuelewa katika masikio ya rohoni na kufanya mapenzi yako, ili tuweze kuonekana kila siku kama kwelikweli tumekuwa watu wako. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Karibu tena ndugu wapendwa, tuna furaha kubwa kuweza kuwakaribia kupitia sauti hii, na leo inapokuwa ni siku ya pekee ambayo tena tunaendelea kupokea baraka za Mungu, baraka za kushirikiana katika maombi. Kwa hivi muda huu natamani tuweze kuelekeza mafikara yetu katika maandiko matakatifu na tuingie katika tafakari letu ambalo litaweza kuelekeza mawazo yetu tunapomuomba Mungu na tunaposikiliza neno lake, namna gani Mungu anaendelea kuongea pamoja nasi. Siku ya leo natamani tuweze kuongea kuhusu kitu kimoja ambacho kimeenda kuharibu huduma ya watu wengi. Unajua, unapokuwa muombaji, uombaji inapokuwa ni moja ya huduma katikati ya huduma zingine, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinaharibu huduma. Na waza tu mnakumbuka tulipokuwa katika siku 40 za maombi, tuliweza kuzungumzia kuhusu adui ya karama za Roho. Lakini hapa natamani kuzungumzia kuhusu madhara ya hasira katika maisha ya muombaji. Madhara ya hasira katika maisha ya muombaji. Kwa nini natamani nizungumzie leo kuhusu madhara ya hasira? Kwa sababu imeenda kuonekana kwamba hasira imekuwa mojawapo ya kitu ambacho kimeenda kuharibu huduma ya watu wengi. Hasira tunaizungumzia katika kundi la waombaji kwa sababu gani? Kwa sababu muombaji ni mtu ambaye amehitajika kuweza kuwapenda watu wote pasipo ubaguzi wa kabila, pasipo ubaguzi wa dini, pasipo ubaguzi wa rangi, pasipo ubaguzi wa jinsia, awe tajiri awe maskini, awe adui yako, awe mtu ambaye amekukwaza, amefanya nini, ujifunze kumpenda kwa sababu wewe ni muombaji. Na ndio maana hapa unaenda kuona kwamba hasira na upendo pasipo ubaguzi ni vitu ambavyo haviwezi kuenda pamoja. Na ni bora tuweze kuzungumzia madhara ya hasira katika maisha yetu sisi kama waombaji. Jambo la pili, tunatamani kuzungumzia somo hili kwa sababu muombaji ni mtu ambaye anahitajika kuweza kufurahia mafanikio ya watu wote na watu wengine. Ukiwa muombaji, usiwe mtu ambaye unaweza kukasirika wakati wengine wanafanikiwa. Na hapa nikwambie tu ya kwamba wakati unapokuwa muombaji, unaweza kumwombea hata mtu mwingine anayekuwa na hitaji sawa na yako, na Mungu anaweza kuijibu, lakini bado wewe hajakujibu. Yawezekana hivi. Unaweza kuwa mgonjwa, unawaombea watu wengine walio wagonjwa na Mungu anawaponya wakati wewe unaendelea kuugua na magonjwa. Unaweza kuwa hauna uwanja, hauna nyumba, unawaombea wengine wafanikiwa wapate manyumba. Unaweza kuwa haujaoa, haujaolewa, unaombea wengine waolewe. Unaweza kuwa hauna mtoto, lakini unawaombea wengine wapate watoto. Na ndio maana muombaji ni mtu ambaye anahitajika kuweza kufurahia mafanikio ya watu wengine. Hii ni jambo la maana sana ambalo ni bora tuweze kulitambua hivi. Kwa hivyo unapokuwa mwombaji, mtu anaweza kuandikia ujumbe ama nakwambia uniombee kwa ajili ya hiki, lakini wewe mwenyewe unajikuta kwamba hata wewe mwenyewe hiki kitu umekiomba Mungu bado hajajibu, lakini ukimwombea tu yeye Mungu anafungua, anajibu. Mara nyingi hata tunawaombea watu tunapokuwa wagonjwa na Mungu anawaponya wakati wewe mwenyewe unaendelea kuugua. Kwa hivi ni bora tusiweze kuwa watu wa hasira unapoona namna gani Mungu anaendelea kuwabariki watu wengine wakati wewe unayemuomba hauendelee kufanikiwa. Lakini pia jambo lingine ni kwamba muombaji mtu ambaye anahitajika sana kuwa na wakati wa kutosha kumsikiliza Mungu. Uwe na wakati ambako unaendelea kutulia unapomsikiliza Mungu, anapoendelea kuelekeza maisha yako, anapoendelea kukuvuvia vitu fulani fulani. Na sasa hasira ni mojawapo ya vitu ambavyo vinaenda kusababisha kwamba Mungu tusiweze kumsikiliza kabisa akiendelea kuelekeza maisha yetu. Ndio maana ni bora tusiweze kuwa watu wa hasira, kwa sababu hasira inatuvicha kabisa sauti ya Mungu na hatuwezi kumsikiliza Mungu anapotamani kuelekeza maisha yetu. Na jambo la nne, muombaji ni mtu ambaye anakuwa chombo katika mikono ya Mungu na Mungu anatamani kumtumia kwa vitu vingi. Mungu hatamani kukutumia unapokuwa na hasira, kwa sababu na utafanya makosa makubwa sana. Jiweke katika mazingira ambayo Mungu anaweza kutumia kila wakati unapoepukana na hasira. Kwa hivi unaposoma Biblia utaenda tu kutambua kwamba kuna mashairi mengi kabisa ambayo Biblia inazungumzia kuhusu hasira, lakini utashangaa mashairi haya mengi ambayo yana katika Biblia, Biblia hayazungumzii hasira vizuri kabisa, na imeenda kuonekana tu kwamba hasira ni mbaya na kwamba tunaweza kuepukana nao sisi wote. Lakini hapa unaposoma shairi la kwanza ambalo linazungumzia kuhusu hasira ni katika Mezali 29 verset 22, inasema kwamba mwenye hasira anaamsha magomvi. Ni kwamba magomvi Yakitokea yanaanza tu na hasira, na shetani analeta hasira anapotamani kutengeneza mabaya. Shetani analeta hasira anapotamani kutengeneza dhambi, anapotamani kutengeneza vitu vibaya, na sasa anaanza kutanguliza vile vitu na hasira. Na ndiyo maana mojawapo ya vile vitu ni magomvi, yanatokana na hasira. Katika Wagalatia 5 sura ya 19, Biblia inasema kwamba ni matendo ya mwili. Na hapa tulienda kuona kwamba matendo ya mwili na matendo ya roho haviambatani pamoja. Matendo ya mwili ni uadui ya matendo ya roho. Sasa unapokuwa na hasira, kitakachotokea pale mbele yake sio matunda ya roho, ni matunda ya mwili. Kwa hivi tujilinde na hasira sana. Na jambo lingine la tatu ni katika Mezali 25 verset 28 inasema kwamba mwenye kushindwa kuzuia hasira yake kabisa anafanana na mtu ambaye amejenga nyumba pasipo ukuta. Yaani mtu akishindwa kuzuia hasira anafananishwa na mji usiokuwa na upango, anafananishwa na nyumba isiyokuwa na ukuta. Sijui kama hapo unanielewa. Ni kwamba hasira inatuweka kuwa uchi. Na utakumbuka tu watu wengi wanaeleza maneno kabisa mengi wanapokuwa na hasira mpaka watu wanawashangalia. Ni kusema wanaeleza vitu vingi hata vilivyo ndani kabisa ambavyo pengine hangeweza kuvisema, lakini kwa sababu ya hasira anaeleza vitu, na hapo anafananishwa kama mtu anayekuwa uchi ama nyumba ambayo haina ukuta. Na watu wanapokusikiliza wanasema akumbe huyu naye anakuwaka hivi. Kwa hivyo najua kujilinda na hasira inaendelea kupatia valere utu wako, personalite. Na ukitamani personalite yako iweze kuanguka kabisa chini, uweze kuwa mtu ambaye utakuwa na panda panda hasira kila wakati. Najua watu wengi wanapopanda hasira, anapokaa yeye mwenyewe anaregrete kwa nini alisema vitu fulani. Anapofikiria kile ambacho alikisema anashangaa. Na hata wengine wanakataa na kusema mimi sikusemaka hiki, kwa sababu alikisema anapokuwa na hasira. Kwa hivi tujilinde sana na hasira. Na katika Mezali 16 verset 32 nasema kwamba mtu ambaye yeye si mwepesi wa kukasirika anafananishwa na mtu mwenye nguvu. Ni kusema mojawapo ya nguvu zetu sisi binadamu ni katika hali ya kuzuia hasira isitokee haraka. Unapoweza kuzuia hasira, Biblia inakuita hero. Ni kusema uwe ni mshindi, umeshinda kabisa mahali pale ambako pengine ungepigana, ungetusi, ungefanya hiki, lakini umezuia hasira isitoke. Hapo umekuwa hero, umekuwa mshindi. Ndivyo maandiko matakatifu inazungumza. Lakini pia unaposoma katika Mezali 29 verset 11 inasema kwamba mpumbavu yeye anasema kwa hasira yake yote kabisa. Ni kusema mojawapo ya alama ya kujulisha kwamba huyu ni mwenye hekima na huyu ni mpumbavu, kuna kwa vile namna ya kujere hasira. Na Biblia inasema kwamba mwenye hasira yeye anasema kwa hasira zake zote, ni kusema anasema de tout et de rien anapokuwa na colère, na kila ambacho hawezi ukisema kabisa, na akisema na watu wanapomsikia wanasema huyu mtu ni mpumbavu kabisa, na kila mtu anakushangaa kwa sababu ya hasira. Kwa hivi hasira sio nzuri. Katika Zaburi 37 verse 8 inasema hasira mwisho wake tu ni mabaya, hakuna kitu kingine. Mwisho wa hasira ni mabaya. Wakati ambako hasira inapotokea, hiyo hasira inatamani kutengeneza kitu kibaya ambacho kitatokea. Kwa hivi zuia hasira kabla kibaya hakijatokea. Jambo lingine ambalo tunaweza kulifahamu kuhusu hasira ni katika Waefeso 4 verse 26 inasema kwamba ukikasirika jikaze kabisa usitende dhambi. Na mbalimbali na hayo, jua lisitue juu ya hasira yako. Na hiyo neno jua lisitue lina maana kwamba ujikaze, urudi kabisa, ujistabilize mbele ya wakati, kwa sababu hasira inatuleta katika kutenda mabaya. Kwa hivyo unapojistabilize kwa haraka, na hapo Mungu atakuwa amekusaidia sana kutokutenda mabaya. Lakini pia katika Mezali 22 verse 24 inatuambia kwamba usiwe rafiki ya mtu mwenye hasira. Ukiona mtu amekuwa mtu wa hasira hasira, usiwe rafiki ya mtu kama huyu, kwa sababu anaweza kukuingiza katika matatizo. Na ukiona mtu amepanda hasira, umwachie nafasi, umsogelee kidogo. Biblia inasema kwamba usitembee na mtu mwenye ghadhabu nyingi.
Hata kama anaweza kuwa ni mume wako, hata kama anaweza kuwa ni mke wake, ukiona kwamba hasira imekuwa nyingi sana, umjogelee kabisa, umwachie joe. Kwa sababu mtu wa hasira anafanya vitu ambavyo yeye mwenyewe hawezi weza kujua. Na shetani anapenda sana kuprofitia wakati watu wanapokuwa na hasira, kuwatendesha vitu ambavyo wao wenyewe hawakukusudia kuweza kuvitenda. Hii ni katika Mezali 22 verset 24, na ukisoma katika Yakobo 1 verset 19 nasema usiwe mwepesi wa hasira. Usiwe mwepesi ni maonyo. Kwa hivyo unaenda kuona tu ya kwamba mashairi haya yote ambayo tumeyasoma hapa ni mashairi ambayo inaenda kuzungumzia hasira, lakini inazungumza kwamba hasira si kitu kizuri. Kwa hivi sisi ambao tumechagua huduma ya maombi na tunatamani kuwa waombaji, unaenda kuona kwamba hasira ni kitu ambacho kinaweza kuharibu huduma yetu sana, na haiwezekani kabisa tuweze kuweza huduma ya maombi tunapokuwa na hasira. Na ndio maana tunapotamani kuzungumza kuhusu madhara ya hasira, natamani uingie katika kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 4 katika fungu lake la 6 unashuka hapa. Utaenda kukutanisha waabudu wawili. Wote wawili walikuwa watoto wa baba moja, walikuwa waabudu wa kanisa moja, walikuwa wanamtumikia Mungu mmoja, lakini hasira ilienda kuwagawanya kwa sehemu mbili. Na hawa watoto ni akina Kaini pamoja na Abeli. Walikuwa watoto wa Adamu na Hawa wote wawili. Mungu akawaambia watoe sadaka. Ina maana kwamba walikuwa waabudu wa kanisa moja. Mungu akasema mtoe sadaka. Lakini wakati ambako Kaini alipotazama kwamba sadaka ya ndugu yake Abeli imekubalika, akashikwa na hasira. Na aliposhikwa na hasira, hasira yake ilitokana na nini? Kwa sababu hakupenda kuona mafanikio ya ndugu yake. Na hii tulikuwa tumeeleza kwamba mtu ukikuwa mtu ambaye haufurahie mafanikio ya wengine, wakati wengine wanafanikiwa haufurahi, utaingia katika makosa. Ni bora ujikaze uweze kuomba Mungu akupatie nguvu ya kuweza kufurahia wakati wengine watu wanafanikiwa. Usiwe mtu ambaye unaweza kukasirika ukiona mwingine ananunua kitu kizuri, anaendelea vizuri. Na hii vitu vinakuwa hata makanisani, unakutanisha hata watu wanagombania karama, huyu amehubiri vizuri, huyu anakuwa na karama fulani, na hii inaletea wengine hasira, na hii mwisho wake utaingia katika shida, kwa sababu shetani anatumia sana hasira kwa kuweza kukutendesha dhambi. Kwa hivi Mungu alipotazama kwamba Kaini amekuwa na hasira, Mungu akamtokea akamwambia. Soma katika fungu la 6, anasema Bwana Mungu akamwambia Kaini, kwa nini unakasirika? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutakubaliwa, na kama hukutenda vema, dhambi inakaa kwa mlango wako na inakutamani wewe, lakini sharti uishinde. Unaenda kuona ile ambayo Mungu anasema hapa. Anasema kwa nini unakasirika? Lakini kwa sababu umekuwa na hasira, jua kitu kimoja, dhambi imekaa mlangoni mwako. Na hii natamani kukuambia siri hii kabisa, wewe ambao unanisikiliza muda huu. Kila mara wakati ambako shetani anakuletea hasira, anakuwa ametayarisha dhambi fulani ambayo anatamani aitendeshe kupitia wewe na kupitia hasira yako. Kwa hivi ujilinde sana unapoangalia kwamba hasira yako inapoanza kupanda, mlangoni mwako hapo kuna kuwa dhambi. Na shetani anajua kwamba dhambi hii hautaitenda kamwe kabla haujaingia katika hasira. Na ni bora aweze kukuingiza kwanza katika hasira ili apate nafasi ya kukuingiza katika hiyo dhambi. Shetani anakuwa na strategy nyingi sana za kuweza kutuingiza katika makosa, na mojawapo ya strategy yake ni hiyo hasira. Mungu akamwambia pia kwamba ujilinde sana, dhambi imeonekana mlangoni mwako, lakini naomba uweze kuishinda. Na unafikiri Kaini angeweza kushinda dhambi hii namna gani ya hasira? Kitu cha kwanza, angeweza kufurahia mafanikio ya ndugu yake. Anasema basi kama ndugu yangu amefanikiwa, haya basi. Jambo la pili, angeweza kumkimbilia huyo huyo Mungu, kwa sababu Mungu ndiye alikuwa amezungumza naye, na angemkimbilia na kusema basi Mungu, naomba uniondolee hasira hii. Na ndio maana nakuomba kila wakati ukiona kwamba umekuwa na hasira kabisa imepanda moto, kimbia haraka, ingia chumbani mwako, piga magoti, ambia Mungu, Mungu niondolee hii hasira ili nisitende makosa. Na Mungu ataweza kukutuliza ili hasira yako isifikie kiwango cha kuingia katika kosa.
Lakini Kaini kwa sababu alikuwa katika hasira, hakuweza hata kumsikia Mungu. Akaendelea mbele katika hasira yake na mwishowe akatenda dhambi ya kuweza kumuua ndugu yake Abeli. Na hiyo dhambi ndiyo Mungu alikuwa ameitazama akasema, dhambi imekaa mlangoni mwako, shinda dhambi hii. Natamani kukuambia kwamba kila wakati unapokuwa na hasira, kuna kosa, kuna dhambi na ubaya ambao umekuwa katika mlango wako. Unahitaji tu hasira hii ifikie kiwango chake ambacho kinahitajika ili uweze kutenda dhambi hii na kosa hii, ili uweze kuingia katika dhambi. Na ndio maana Biblia inasema kwamba ukiwa na hasira, ukikasirika, usitende dhambi. Jua lisilale. Ina maana gani? Unaweza kuingia katika hasira, lakini jikaze utoke katika hiyo hasira na kile kiwango ambacho shetani alikuwa anakivizia kia hasira kupanda mpaka ifike percentage fulani ili utende kosa, na haijafika. Jiretire haraka katika hiyo hasira ili usiweze kutenda mabaya. Na Kaini alitenda dhambi hii, na unaposoma hapo chini, wakati Mungu alipomuita na kumwambia Kaini, ndugu yako Abeli yuko wapi? Akamunigia Mungu akamwambia, basi mimi sijui. Je, mimi ni zamu ya ndugu yangu? Unaona matamshi kama hayo, hasira inamfikisha Kaini kumtukana Mungu, kumunigia Mungu na kumwambia, eske mie njo ndakuwa nakuwa zamu ya ndugu yangu? Mimi sijui anapokuwa ameingia katika dhambi ya kuua. Na hapo uende kuona tu kwamba dhambi ambayo Kaini aliingia ndani yake, dhambi ya kwanza ilikuwa tamaa. Na hiyo tamaa alipotamani mafanikio ya ndugu yake ikamwingiza katika hasira. Na hiyo hasira ikamwingiza katika dhambi ya pili ya disobedience. Mungu akazungumza naye hakuweza kumsikiliza. Dhambi ya tatu, Kaini akaingia katika dhambi ya kuua. Dhambi ya nne, akaingia katika dhambi ya kusema uongo. Mungu alipomwambia ndugu yako yuko wapi, akasema sijui. Dhambi ya tano, Kaini akaingia katika dhambi ya kukufuru. Akamwambia Mungu, eske mimi ndio zamu ya ndugu yangu? Kwa hivyo naona kwamba hasira ilikuwa inamtayarisha Kaini kutenda dhambi tano ambazo zinafuatana. Kwa hivyo natamani siku ya leo ni kuonye kwamba ukiwa na tabia ya kukasirika haraka, hata kama amekukosea, hata kama imekuwa namna gani, lakini sio kabisa kawaida. Ukiona katika maisha yako kila wakati unakuwa na hasira, ka kitu kidogo umepanda hasira, kitu kidogo umepanda hasira, jiombee sana, kwa sababu kutakuwa siku moja ambako shetani ataprofite mwa ile hasira yako na utafanya kitu ambacho dunia yote itashangalia. Natamani kukuonesha kwamba mojawapo ya hitaji ya maombi ambayo unaweza kuomba, ambia Mungu akupatie moyo ambayo hautakuwa unakasirika haraka. Unapokuwa mtu ambaye unakasirika haraka haraka, nakwambia kwamba sio kawaida, sio kawaida kabisa. Ambia Mungu akupatie moyo wa uvumilivu, moyo wa upendo, moyo ambao hautakuwa unakasirika haraka. Na kibaya sana kuliko vyote sasa ni kuweza kuchunga hasira muda mrefu. Najua kwamba hapa nazungumza na watu ambao wamekasirika miaka 5, wengine wamekasirika miaka 10, wengine wamefanya miaka 20, wamekuwa na hasira na mtu fulani. Naomba uchukue nafasi na siku ya leo ili ujidecharge. Leo naomba Mungu akusaidie uweze kujidecharge na ile hasira ya muda mrefu, na Mungu aweze kukumbia moyo ambao utakuwa moyo ambao hautakuwa unaingia katika hasira kila wakati, ili usitende mabaya. Kwa hivi natamani kuomba pamoja nawe mahali uliko, kama unaweza kuwa na hitaji kama hii, jiunge nasi. Na kama unaweza kuwa na mtu ambaye unamjua kwamba maisha yake ni ya hasira kabisa kila wakati, taja jina lake tunapoomba ili Mungu aweze kuwa msaada kwake. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mjuu sana, umetufunza kwamba tuepukane na hasira, kwa sababu hasira inatengeneza mabaya, inatengeneza dhambi, inatengeneza uasi. Na kuomba tuumbie moyo huu. Naombea msikilizaji huyu ambaye amenifata, ambaye tumeomba pamoja naye, anahitaji uweze kumpatia moyo ambao utakuwa wa uvumilivu, wa upendo, ambao si mwepesi wa hasira. Na kuomba Bwana, namna ulivyotubadilisha sisi wengine, namna ulivyotutendea makuu katika maisha yetu, naomba nguvu hizi hizi na uwezo ule ule uyatende katika maisha ya huyu ambaye amehitaji moyo ambao utakuwa moyo wa subira mkubwa sana. Kuna mandugu ambao tunakuwa nao, marafiki, watoto, wa bwana, wa bibi, ambao pia wanakuwa wepesi wa hasira. Bwana, tunawaombea siku ya leo ili ubadilishe moyo wao.
Roho Mtakatifu afanye kazi katika maisha yao na kuwaondolea moyo ule wa hasira. Tunaomba Mungu uweze kutenda, uweze kutubadilisha. Na siku ya leo tumeiweka ili Bwana uweze kutenda kazi katika maisha yetu sisi ambao tunakuomba. Unajua zingine tatizo za kiroho ambazo tunazo zisizoambatana na huduma ambayo tunayatenda. Bwana, tuondolee matatizo haya yote ili huduma yetu iweze kuwa huduma pasipo taka yoyote. Tunakuomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Mungu ajibu maombi, maombi, maombi. Mungu ajibu maombi, maombi ya watu wake. Unapoomba, omba kwa imani, maombi atayasikia.